Watu wetu, wananchi wanasema, "Mtuokoe, mtuokoe." Sasa shoka ya kutoka barabarani ikifika, I want to ask every one of us to give our Kenya National Highway and all the roads agencies a maximum support to make sure that our people are going to operate safely. But here is the rider. We as the ministry will provide access to markets that will be a few distance away from the road. For example, tumeongea na gavana wenu, amesema in that very spot penye hii accident ilifanyika, atanunua ile shamba iko karibu na hapo, wajenge soko. KeNHA itahakikisha kuna barabara ya drive through. Ile watu hawataki kutoa gari zao, bado wata slow, they will drive through, wanunue mahindi kwa market, wa drive to the other end, washike highway, waondoke. So because we care about the hustlers, and this one will take time, we will implement this directive in not less than 6 months, but not more than the next 1 year. We will get all our people operating from road so that we save this disaster. Your Excellency, just imagine. Ile bus ilikuwa inaenda ya, ilipata accident ya Mombasa ya Technical University. Ilienda ikaingia karibu Kangemi Market. Just imagine if it was a trailer na imekuja Kangemi Market Jumamosi saa 10. Na iende kwa hiyo speed yenye ilikuwa nayo, iroll kwa watu kwa Kangemi Market. We will lose more than 300, 400, 500 people. We need to make sure that our roads are safer, and we will make sure that we support. The DG of KeNHA is here, and KeNHA is here. We will make sure we provide for you the access roads. The three, Your Excellency, is that the other thing about the market is that governor should not tell us that, "Oh, hatuna pesa." It doesn't have to be your money. You can strategically identify the land, license an investor, wacha ajenge the markets and recoup their benefits by people leasing the space, wafanye biashara yao hapo. So money is not the issue. And I know, Your Excellency, because you have talked to me personally, wewe mwenyewe. Na wewe ndio in charge of all these county government intergovernmental relations. Wewe utanisaidia tusukume hii agenda kwa Intergovernmental Council of Governors to make sure that this issue is resolved. Number three, Your Excellency, is that we will ensure that all the vehicles are inspected, and we will ensure that we review the frequency of inspection of these vehicles. But most importantly, I don't want to divulge the information, so many details, but the preliminary report tumepata kwa hii lori ilianguka hapa ni kwamba ilikuwa na shida hata huko Rwanda penye ilikuwa inafanya kazi. Lakini how it was allowed iendelee kukuja namna hiyo, I don't know kwa nini ilifanyiwa hivyo. Lakini sasa I am going for a meeting next week ya my colleagues kwa Rwanda. Tutahakikisha kwamba we harmonize EAC inspection and driver licensing standards so that this applies kwa barabara zote, highways in the EAC region. Your Excellency, we also want to ensure that all these vehicles, public transport vehicles, in the fullness of time, we implement the existing standard of fitting anti-bars on the PSV vehicles. We want also to make sure that we review the designs of the runway ramps by adding loose soil, sand, etc. Ukiona chenye tumefanya kwa Salgaa, in most countries, lori ikiteremuka, na wananchi wameniambia kwa social media, kwa wapi, kila mahali, wameniambia kwa mteremko zote, we want to make sure that runaway ramps imewekwa. Lori ikiona imeteremuka na iko na shida, in many countries, and already we have a small one in Salgaa, unakubaliwa, unatengenezewa place yenye ukiona brakes imezama, unapanda hapo na inawekwa mchanga na inawekwa sand, so the lorry will perhaps be able to stop there. I know many Kenyans want bumps everywhere, but tutaweka bumps only where our experts will have allowed us to do. That is why hiyo bump, pengine hata hiyo bump haingekuwa imewekwa hapo, hiyo lori ingeendelea kukimbia, perhaps ingeanguka outside the town itself. We have already mapped out the black spots. I want to thank, Majority Leader was talking about here, mambo ya cameras. Your Excellency, we are almost done with the evaluation of the tender for fitting cameras in our roads. Before the end of this year, Your Excellency, a number of spots in the country will already have speed cameras. It is not theory. It's something that we worked on immediately we arrived.
And it's not just cameras alone. Tutakuwa na kamera na instant fines. Wewe ukishikwa na kamera, umemulikwa, umeenda speed, message yako inatumwa kwa SMS ya simu yako na unakuambia unadaiwa 10,000, baadaye unadaiwa another 10,000, ukiongeza another 10,000. Tukiona wewe ni mkora unazidi sana, tunatoa license yako, hautakuwa kwa barabara tena. Hiyo ndio mtakuwa mnapambana nayo. Mtakuwa mnapambana na technology. Mtaniona, mtaona tu kamera mahali inakupeleka mahali yenye unafaa kupelekwa. We are also want to make sure that, Your Excellency, road markings and signage are part of construction. We are giving directions that all road tenders itakuwa na road markings and road signage, lakini also at the same time, road maintenance will also maintain the road signage and road markings. Pedestrian crossings tuta implement na tutahakikisha stakeholder engagement imewekwa. Nyinyi watu wa Londiani, si kwamba ni blame wale wame rest, lakini si mlikuwa na mkutano 23rd of May na watu ya KeNHA? Si walikubaliana na nyinyi wakasema watu watoke soko? Lakini, you know, this conversation we have it, nobody wants to listen to it because until a disaster happens. I don't think, Pastor, I agree with you. I don't think I agree with you kwamba we must take an ultimate, you know, decision ya kusema kama lazima tu nikue hapo kwa sababu lazima ni, if all the traders, all are removed in all